Ya asubuhi.
Hapa ni salama sana. Habari ya TAMISEMI, habari ya Dodoma.
Salama kabisa, tunamshukuru Mungu tuko salama.
Sawa, tulikuwa tukizungumza kuhusiana na mchakato unaoendelea wa uchaguzi, tukatamani pia tufahamu kutoka kwenu kidogo.
Ndio. Ndio.
Kwanza mchakato unavyoendelea kuanzia ile kubandika majina ya wagombea, nini ambacho kinaendelea kwa upande wenu kwa sasa?
Ndio. Ndio. Okay. Kama ambavyo ratiba yetu ya mtiririko mzima wa matukio ya uchaguzi inavyosema, juzi tarehe 8 ilikuwa ni siku ya uteuzi, kwa maana ya wale waliochukua fomu na kurudisha ile tarehe 1 ambayo ilikuwa ni deadline. Basi kwa mujibu wa kanuni tarehe 8 ambazo ni siku 19 kabla siku ya uchaguzi, msimamizi msaidizi wa uchaguzi alipaswa kufanya uteuzi wa wagombea wale ambao walikuwa wamekidhi sifa. Na jambo hilo lilifanyika na kanuni zilimpasa tarehe 8 abandike sehemu ya wazi ya matangazo majina au orodha ya wale ambao wameteuliwa na wale ambao hawajateuliwa, na wale ambao hawajateuliwa kubainisha sababu za kutoteuliwa. Kwa hiyo jambo hilo lilifanyika tarehe 8 kwa maana ya halmashauri zote 184 ambazo zinaendesha huu uchaguzi kwenye maeneo yao.
Malalamiko yamekuwa mengi sana kuhusu kuenguliwa kwa baadhi ya wagombea. Tunajua pia na wewe ni shahidi, umeona kwenye maeneo mbalimbali wakilalamika, lakini nataka nifahamu malalamiko haya mnayapokea kwa instili ya mapingamizi ama ni tunayaona tu kwenye mitandao?
Ndio. Ndio. Kwa mujibu wa kanuni, malalamiko kwa mtu yeyote ambaye hajaridhika na yale maamuzi yaliyofanywa na msimamizi msaidizi wa uchaguzi, kwa maana ya mgombea ambaye ameteuliwa kwamba hajaridhika labda na uteuzi wa wengine, au kuna mwenzake ameachwa, au yule aliyeomba kuteuliwa lakini hajateuliwa kutokana na maamuzi yaliyofanywa na msimamizi msaidizi hiyo tarehe 8, kwa mujibu wa kanuni ana haki ya kuweka pingamizi kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Kwa hiyo alipaswa kwa mtu yeyote ambaye nimemtaja hapo ambaye alikuwa na malalamiko hayo kwenda kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi na kuwasilisha mapingamizi hayo kwa njia ya maandishi. Kwa hiyo kanuni zinataka mapingamizi hayo yawasilishwe ndani ya muda wa siku 2 tangia ile siku ya uteuzi ulipofanyika. Kwa hiyo tulikuwa tuna tarehe 8 pamoja na tarehe 9 ya kuwasilisha hayo mapingamizi kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi, ili ukimtaka sasa apitie upya maamuzi yake, au kama hajamteua mgombea basi amteue, kwa kuwa mgombea labda ameleta uthibitisho kwamba nilikuwa na sifa, lakini kwa mujibu wa maamuzi yako hujaniteua kwa sababu unasema sina sifa. Kwa hiyo kuna nafasi.
Malalamiko yakawa wengi wanaoenda kwenye ofisi kupeleka mapingamizi wakawa wanadai ofisi zimefungwa. Mlipokea malalamiko hayo?
Malalamiko hayo tunayasikia, tunayaona kwenye vyombo vya habari kama walivyosema, lakini tuna chaneli za mawasiliano huko. Uchaguzi huu unafanyika katika mamlaka za serikali za mitaa, au kwa lugha nyepesi katika halmashauri. Sasa malalamiko haya au mapingamizi haya yalikuwa yanapaswa kuwasilisha kwenye ofisi za msimamizi msaidizi wa uchaguzi ambayo zipo kwenye kata au kwenye mitaa au kwenye kijiji husika. Lakini pia tuna ofisi za wakurugenzi au ofisi za wasimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo kwenye maeneo yale ambapo labda ilionekana kulikuwa kuna changamoto, watu hao walipaswa kufika katika hizo ofisi ili waweze kupata huduma. Lakini sisi kama wizara tulikuwa bado tunaendelea kusisitiza kwamba wasimamizi wetu watekeleze majukumu yao kwa mujibu wa sheria ili haki ya mtu isiende kupotezwa.
Ipi inaweza ikawa adhabu au niseme labda inaweza mkachukua nyie kama hatua kwa mkibaini kuna mtu alifunga ofisi makusudi na akatoweka ili asipokee pingamizi la mtu?
Sheria za utumishi wa umma ziko wazi na ushiriki wa huu uchaguzi kwa maana ya wasimamizi, wasimamizi wasaidizi, wasimamizi wa vituo wote ni watumishi wa umma, na kanuni zimesema wazi tu pale. Kwa hiyo yote ambaye atakwenda kinyume na sheria, kanuni na taratibu, utaratibu uko wazi wa kuwachukulia hatua, na iliwekwa hivyo watumishi wa umma ili iwe ni rahisi pia kuwawajibisha. Kwa hiyo pale ambapo itathibitika, mamlaka husika zitachukua taratibu za kisheria kwa mujibu wa sheria.
Miayo kwenye hili pia unaweza ukaitoa kama elimu. Malalamiko ya watu wengi, kila mtu anatoa sababu zake za kuhisi yeye amekatwa.
Ndio.
Nataka nifahamu kwa nyie ambao mmefanya tathmini walau kwa muda mchache, ni eneo gani ambalo wagombea wengi labda walifanya mistake ambazo zilifanya wengi kuondolewa?
Ndio.
Kwa sasa siwezi kutoa tathmini ya ujumla moja kwa moja kwa sababu bado tupo kwenye mchakato wa kushughulikia haya mapingamizi ambayo yamejitokeza. Kulikuwa kuna hizo siku ambazo wagombea au waliomba kuteuliwa wameweka pingamizi, lakini pia kuna wale ambao hawataridhika na maamuzi sasa ya msimamizi msaidizi watakuwa na haki ya kukata rufaa kwenye kamati ya rufani. Kwa hiyo nadhani mchakato utakapokamilika mpaka ule mchakato wa rufaa zile ndani ya muda wa siku 4 kuanzia kesho ambayo itakuwa ni tarehe 13, tutakuwa tuna tathmini ya jumla kujua sasa ni maeneo gani ambayo yalikuwa na changamoto na ambayo yalipelekea wagombea ambao kamati ya rufaa imetoa maamuzi walienguliwa.
Hebu tuzungumze la Dar es Salaam. Nimeona akizungumza sana kuhusiana na kigezo cha shughuli. Unaposema shughuli nyie au kanuni na tafsiri shughuli aina gani? Mtu mwenye shughuli gani ambaye inatafsiri kwamba ni shughuli halali? Wengi wakisema
Kwa mujibu wa kanuni zetu kwenye eneo la sifa za mgombea, kanuni zimesema tu awe na shughuli halali inayoweza kumuingizia kipato. Na kanuni hazijata mkulima, kama ni mjasiriamali, kama ni nini, ataiandika pale.
Sababu wengi Dar es Salaam wanadai walioandika mjasiriamali wanasema wamekatwa, wakiambiwa haitambuliki kama shughuli maalum. Inaweza ikawa sahihi hiyo?
Hapana, ujasiriamali ni shughuli halali. Ndio maana sasa kama hajaridhika mtu huyo na huo uamuzi, sasa yeye ndo aende katika kuweka pingamizi pale, aende na uthibitisho wake kwamba yeye ni mjasiriamali. Kwa hiyo sidhani kama ilikuwa ni sahihi kama kweli inasemwa hivyo, lakini ujasiriamali ni sehemu ya shughuli halali kabisa ambayo inamuingizia mtu kipato.
Vipi kwa mgombea ambaye amechukua fomu lakini yeye hakujiandikisha kupiga kura kwenye daftari la mkazi?
Sasa ili uwe na sifa hivyo ni lazima pia ujiandikishe ili tukutambue ni mkazi wa eneo husika. Lakini tusije tukaongozwa ukaenda ukaongoza sehemu ambayo wewe uishi pale, na uchaguzi huu ni unataka mkazi wa eneo husika ndio ahusike pale. Kwa hiyo kanuni zetu ziliweka wazi mgombea naye mojawapo eneo ni lazima pia amejiandikisha au ni mkazi katika eneo husika. Kwa hiyo ili kuthibitisha ukazi wa mgombea ni lazima pia awe kwenye orodha ile ya wapiga kura.
Mimi nilikuwa nataka kufahamu, nyie ndio wasimamizi kutoka TAMISEMI na vyama vya siasa ndio wadau wenu wa kwanza wa karibu. Wao wanavyoonyesha kushangaa hizi kanuni, yani wao wenyewe wanashangaa hiki kigezo kikoje? Hakukuwa na kushirikishana kwamba kuna kanuni hizi zinaandaliwa, hizi ndio kanuni zitakazotuongoza katika chaguzi za serikali za mitaa.
Hapana, sio sahihi. Mchakato wa maandalizi ya kanuni za uchaguzi ulikuwa ni mchakato ambao ni shirikishi na kama inavyofahamika kwamba kwenye utungaji wa sheria yote ni lazima uwashirikishe kwa kina kwa wale wanaoenda kuguswa na ile sheria. Kwa hiyo katika maandalizi ya kanuni hizi tulivishirikisha vyama vyote 19 na tunamshukuru Mungu vyama vyote 19 vilituma uwakilishi Dodoma. Walizipitia na walipewa hizi rasimu kabla hazijasainiwa mapema kabisa ili waweze kuzisoma kwa kina na kuweza kutoa maoni yao. Hiyo fursa waliitumia vizuri, tunamshukuru Mungu, na sehemu kubwa ya maoni yao yalifanyiwa kazi.
Ndio.
Lakini pamoja na hilo pia, baada ya kanuni pia kutungwa, bado kulikuwa kuna maeneo ambayo tulikuwa tunaendelea pia kuwasikiliza, maeneo ambayo walikuwa wanaona labda yanahitaji ufafanuzi zaidi. Lakini na hayo maeneo pale ambapo tulikuwa tunaona kuna maoni ya msingi, pia ofisi ya Rais TAMISEMI iliweza kuwasikiliza na kuwafanyia kazi. Kwa hiyo mchakato huu ulikuwa ni shirikishi. Kanuni hizi hazijatungwa kwa watu kujifungia ndani, tumewashirikisha watu wote.
Kwa faida sasa ya wasikilizaji, wananchi wa kawaida, wapiga kura ambao wana imani na wagombea wao, pengine na wao hawana ufahamu, tupitishe tu kwa uelewa, ni sababu zipi zinaweza zikamsababisha mtu akatwa? Tumezungumza kuhusu shughuli binafsi, kuto kujiandikisha, mengine yapi yanaweza yakawa sababu ya mtu kukatwa jina lake?
Sababu kubwa ya kukatwa jina la mgombea ni pale itapothibitika hana sifa za mgombea. Yes, kwa yani lazima huyu mgombea awe ametimiza zile sifa ambazo tulisema, awe ni raia wa Tanzania, awe ni mkazi wa eneo hilo ambalo ni mtaa, kijiji au kitongoji.
Ndio.
Lakini awe na umri wa miaka 21 na kuendelea, awe na hii shughuli halali inayoweza kumuingizia kipato, awe na akili, awe na akili timamu pia. Hizo ndo sifa kuu za mgombea. Kwa hiyo kwenye kukatwa pale Ni lazima akatwe kwa kukosa hizo sifa za msingi, au kama pale imethibitika wakati wa ujazaji kwamba kuna ujazaji aliofanya ambao ulipelekea yule msimamizi msaidizi wa uchaguzi asibaini zile sifa zilizoainishwa, hivyo ndio vitu vilivyopelekea mgombea huyo kukatwa. Kwa hiyo kama mtu amekatwa nje ya hizo sababu za msingi, ana haki ya kwenda kuweka pingamizi kama tulivyosema hapo awali, lakini pia asiporidhika na maamuzi ya pingamizi atakuwa na haki pia kukata rufaa kwenye kamati za rufani ambazo zipo kwa mujibu wa kanuni.
Basi tunakushukuru, naamini maswali yote yamejibiwa. Wananchi wamepata ufafanuzi kuhusu hilo.
Nashukuru.
Tukushukuru kwa sasa.
Asante, nashukuru sana.
Haya. Naam, tulikuwa tukizungumza na Mihayo Kadete.
Ndio.
Ni afisa sheria mwandamizi TAMISEMI huyu kutoka Dodoma. Ameeleza hapa wale waliokatwa.
Haya malalamiko ya kukatwa mbona kama yanatoka upande mmoja? Sisema hamna mtu alianguliwa.
Yani ulikuwa na Mihayo?
Sijaona wakilalamika. Yani asingekuwa na jibu sahihi kwa sababu unajua pia mimi sijaona.
Ulikuwa mimi afu unataka nani ajibu sasa hapa sasa?
Nimeuliza tu na wananchi wanaweza kutuambia pia, baba mimi huku Chama cha Mapinduzi na nimeenguliwa, namba ipo kutuambia hapa.
Sawa sasa.
Yani nimeuliza. Ila majibu mengi yametoka kwake. Nimesikia kuhusu shughuli. Ujasiriamali ni shughuli halali kabisa na ni kigezo halali.
Sasa huku kwa mwenyekiti wetu kanda ya Pwani.
Nasema wamekatwa kwa sababu ya ujasiriamali. Ila Mihayo hapa amesema athibitishe tu kwamba kweli ni shughuli yake ujasiriamali ambayo inaingiza kipato.
Au kuthibitisha pale kwenye mchakato wa kuthibitisha ndio kazi. Sababu utasema ujasiriamali wako unafanyaga wapi? Natembea tembea. Sema nimesikia hapa sasa hivi ndio akili zimenirudi. Kigezo mtambuka sana hicho.
Ujasiriamali eh?
Ni kigezo mtambuka kwa sababu kama utaambiwa uthibitishe ujasiriamali wako
Ni dalali.
ni dalali.